Chama tawala nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo UDPS kinamshutumu Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kuwa nyuma ya vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi. Katibu mkuu wa chama hicho alizungumza hayo wakati wa hotuba ya kisiasa Jumamosi Mechi 30 mjini Kinshasa. Tamko ya Augustin Kabuya iliweka mkazo kwamba Bwana Joseph Kabila baada ya kujua makosa yake sasa amekimbia nchi na kwenda kusikojulikana mpaka sasa. Upande wao PPRD, chama chake Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange, ni kwamba UDPS inatumia uongo mkubwa wa kutafuta kujiosha mbele ya wananchi baada ya siri za Felix Tshisekedi za mikataba aliyoisahini na wadau wake kufahamika huko Luanda. Muda mfupi uliopita nimezungumza naye Ferdinand Kambere, naibu katibu tendaji wa PPRD, nikamuuliza ikiwa wamepokeaje kauli za UDPS.
Sasa inakuwa ni mambo ya haya, kwani kumuona ule ambaye aliyesema maneno ile akiwa katibu mkuu ya chama UDPS iliyo ni chama tawala, inakuwa ni haya pale fasi rais mstaafu ameenda ugenini kwa kufanya utafiti wake kwa ile masomo anaendelesha juu ya cheti cha doctorat au tezi anayoendelesha hapa South Africa. Sinajulikana na watu wote, najulikana na watu wote kama alienda huko kwa nia ya kuendelesha utafuti wa kisiasa, hapana wa kisiasa, utafuti wa siasa wa donc ba recherche, kisi tunasema ki recherche scientifique juu ya hii masomo anaendelesha pale. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anasahau ile maneno. Sasa kwa kuangalia kweli huyu Kabuya anavyosema maneno hii ni maneno anaitosha. Ni wakati gani? Ni wakati yeye ameona, wao wameona kama utawala wamepakishwa haya huku Angola, kule walikuwa Luanda, kwa kusaini mkataba ya kuacha vita dhidi ya M23, kwani hii wao walidanganya kusema kama M23 ni kikundi wataipiga na wataipiga marufuku, na sasa Rwanda wanapenda waongelee Rwanda, hawawezi kuwa na mazungumzo kamwe na M23. Sasa tunajua kufatana na mkutano walioifanya pale, delegation ya gouvernement yetu ilikuwa ikisimamiwa na Lutundula, delegation ya Rwanda ikisimamiwa na waziri wa Rwanda na delegation ya Angola kule ambapo akiwa ule mpatanishi kati ya hao wawili. Tunajua huko wamesaini sasa kwa kusema kuwe cessez-le-feu kati ya FARDC na M23. Na kwao M23 haiko tena kikundi ya wagaidi, na kwa sasa wameitambua kinyume na ile yote walisema fujo mingi M23 hatuwezi kuitambua, ni Kongo, ni Rwanda inatuvamia. Sasa leo wamesaini kama cessez-le-feu ni kati yao na M23. Inakuwa ni vitu hawana explication ndani ya raia. Lazima sasa leo tena waanze kudanganya watu kama ule aliye nyuma ya M23 ni rais mstaafu Joseph Kabila. Na kwa sasa ni vitu ya haya, ili ndio tunasema, na wanawaza wafiche hili ambayo wamekuwa kuifanya, ijapokuwa wamekubalia sasa kweli. Kwa kusema kweli ni kusema tangia hiyo wamekubalia M23 kukaa mahali wanapoikala. FARDC yetu haiwezi tena ikawapiga vita, na maana yake hii mikataba yote sasa yeye alisaini na Rwanda kwa ku exploiter ma minerais kule, ile tunasema kama accord ya Fatima alifanyia Rwanda. Sasa signifie Rwanda sasa anakuwa na uhuru yote kwa kutumika kule, M23 anabakia. Hii ndiyo mambo aibu wanaficha ambayo wamesaini, wamemwacha Museveni huku ngambo ya Butembo, Beni na huko Ituri. Sasa inakuwa sasa sawasawa na M23 wanamwachia huku Rwanda naye aweze kujitawala kule.
Maeneo iko kwa kuficha hii, na kwa sasa ni wadanganye population kusema M23 ni vitu vya PPRD, M23 ni vitu vya Kabila.
Kwa hiyo kwa upande wenu kama PPRD, Joseph Kabila hahusiki na lolote?
Sasa yeye atahusishwa je, ikiwa kama ni yeye rais mstaafu ambaye ameacha demokrasia ndani ya Kongo, ni yeye na usaidizi wa hii kikundi ya SADC Brigade d'Intervention iliyotumika chini ya commandement ya MONUSCO walipiga M23 na wakasababisha Rwanda, Uganda na marais wengine ndani ya jimbo ya Maziwa Makuu kwa kusema kuwe mkataba ile wanaita accord cadre d'Addis Abeba ya le 24 février 2015, kusema kusikuwepo tena nchi hata moja jirani ambayo itapana sapoti yake kwa vikundi vyovyote vinavyosumbua nchi jirani.
Kambere, lakini UDPS inasema kwamba kuna makada wengi wa PPRD ambao wameenda kujiunga na M23, haswa ikizingatiwa Corneille Nangaa na viongozi wengine ambao wameonekana Kichanga na Kiwanja huko. Ili mnalizungumziaje?
Hii kitu mtu ametoka ndani ya chama anaenda jiunga na chama ingine. Je, isipokuwa hii ukorofi ya kutafuta mfiche mambo mko nafanya na Rwanda, mambo mko naficha na unafanya kwa uficho, muachie madini, waibe madini za Kongo zidi ya katiba mkuu yetu, na kusema sasa njo mkaanza sasa PPRD. Mtu mmoja alikuwa mwanachama aisha toka, aisha ingia ndani ya chama kingine. Hii ni mambo halali? Hii haiko halali, iko mambo ya aibu, iko mambo ya haya sana.
Kwa hiyo wale ambao wameenda si kwamba wametumwa na Joseph Kabila kuungana na M23, kuungana na AFC, na si kwamba nyinyi PPRD mmewasukuma rasmi huko.
Hakuna hata sababu moja leo itaonyesha kama Rais Joseph Kabila anaweza tena leo ajiunge na vikundi hivi vibaya ambavyo vimefanya mambo mabaya kwa nchi yetu, kwa raia yetu. Hakuna hata sababu moja rais anaweza fanya vile. Yeye ameita resistance contre utawala wa Felix, kwani ni huu utawala ambao unafaa kugabula watu, umegawa nchi yetu, ameachia M23 na UPDF na URDF eneo kubwa, na sasa leo inakuwa ni kurudisha jeshi nyuma. Nimesema tena le 21 mars hapa Angola ameitika kusimamisha vita yoyote dhidi ya M23. Ni kusema amewaachia hiyo eneo zote, jinsi alienda saini kule Nairobi, ile mambo wanaita ya EAC ndiyo iko na timiza kule. Hii nyingine yote ni bongo kutafuta kwa kufunga kibuibui mu macho ya raia wa Kongo wasijue ili kunafanya na wale watu wa EAC.
Kwa sekunde 30, wewe ungemshauri nini Felix Tshisekedi na chama tawala cha UDPS?
Nawaza na wale waliona matamko ya Kardinali Ambongo, mashauri ni ile ile moya ya kusema Tshisekedi, kama unajua uko kiongozi kweli na uko rais ambaye anayetawala Kongo, ikalisha wana wa Kongo kwa kimoja, ile vita ikomeshwe ngambo ya mashariki. Sasa yeye amealika jeshi za mainchi jirani, jeshi za mainchi jirani zimeikalisha huko vikundi vya mawagaidi, population inaendelea, lazima akomeshe hii vita. Alifanya uchaguzi usio halali, uchaguzi ambao kituo ya kupanga uchaguzi ilikuwa ni kituo haikubalike, Cour constitutionnelle haikubalike. Wanafanya uchaguzi umefanyika siku za mingi, karibu siku 7, hivi vitu haviyaonekana. Unafanya uchaguzi lakini hii kituo inayokuwa ndani ya kila mtaa kwa kufanya uchunguzi wa uchaguzi ya ile mavote, naita ile manani ya compilation de vote, ile yote haikufanyika, lakini wanamtangaza kuwa mshindi. Bon, ni vitu sisi tuliona deja hali ni ya kwenda kuvunja demokrasia ndani ya nchi yetu. Amwachie Rwanda na Uganda hii fasi ya mashariki, huku ngambo zingine awe kuwa mtawala dikteta Kiwe hata mtu mmoja wa kukohola. Hii ndiyo utawala wa Felix. Lazima ache hii vitu, kugawa watu, kutia kabila na uporaji ya mali sasa inaendeka kiolela, ikuwe mashariki ikuwe huku, na umaskini na jimultiplier hata ndani ya majimbo zingine zote za Kongo.
Ferdinand Kambere, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri. Karibu mara nyingine tena hapa Iyamba Lyetú TV.
Asante sana, asante.
Kila laheri kwako.
Asante.
UDPS wanasema kwamba mfumo mpya walionao ni kuwakaba kisawasawa wasaliti wote wa nchi na wafisadi. Bubasha Tangani David ni mbunge wa jimbo la Kivu Kusini kwa tiketi ya chama tawala cha UDPS kutoka tarafani Uvira. Nilipozungumza naye hakutaka kutamka kwa niaba ya chama, bali kama mjumbe wa raia wa Uvira bungeni.
Ni walio wengi watakimbia nchi ya Kongo kwa sababu wanachangia moja au mbili au tatu kwa wasiwasi ambayo tunaipitia nchi ya Kongo. Naona ni miaka ya kutosha nchi ya Kongo inasumbuliwa na vita na agresio ambazo zinaletwa na nchi mbalimbali, sana sana nchi ya Rwanda. Sasa yule mkongomani ambaye atachangia kwa ngambo ya adui inabidi akimbie mbele ya wakati, kwa sababu maswala au msimamo halisi wa chama cha UDPS ni kwamba mkongomani halisi tena mzalendo atetee nchi kusudi nchi ipate amani, nchi ipate maendeleo ya kikamilifu. Ndio sababu yule ambaye atakuwa amechangia kwa adui inabidi akimbie kabisa mbele ya wakati, kwa sababu ipo siku vyombo vya security vitatafuta wale wote ambao wanachangia kwa usalama mdogo kusudi wajibu kama jinsi sheria inasema kwa Kongo. Asante ndugu mtangazaji.
Lakini Ferdinand Kambere, naibu katibu wa PPRD, amesema kwamba nyinyi UDPS mmeanza kutafuta kukwepa kwamba Rais Tshisekedi ameuza nchi, na baada ya kuona aibu ndo ameanza kusema kwamba mumeanza kusema kwamba Rais mstaafu Joseph Kabila anachangia kwa fujo hizo.
Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba communauté internationale isiweke macho yake kwa wazalendo, na mzalendo ni yule ambaye anachangia kwa amani, kwa maendeleo ya nchi yake, ni yule ambaye anapenda nchi yake. Ni kwamba sisi au rais wetu hawezi akauzisha nchi, hapana. Ni wale maadui ndo wanawaza kama mkondo wa rais ambao wanaotumikisha uko tofauti na mawazo yao, na mumonde politiki ni kesho ya intérêt. Sasa maadui wameona kama intérêt yao imeponyoka, ndugu mtangazaji, ndio sababu wamefika kwa ngazi ya kusema ya kushakia kwamba rais ameuzisha nchi. Rais ni mtoto wa Kongo wa baba na mama, hawezi akachangia hata siku moja kuuzisha nchi. Par contre anapiganisha nchi ipate amani ya kudumu, nchi ipate maendeleo ya kudumu.
Kwa hiyo upande wako unafikiri kwamba Rais mstaafu Joseph Kabila kweli amekimbia?
Na kama amekimbia atakuwa anajua kile kenye kimemkimbiza, na akikimbia sisi hatuna la kusema, tutaelewa tayari kama amekimbia kenye amefanya. Ndivyo ndugu mtangazaji.
Kuna neno la ziada la kuongeza kwa kukamilisha mazungumzo yetu kwa leo?
Ninaalika wakaaji wote wa Uvira, makabila zote ambazo zinaishi Uvira, yeyote ambaye atasapoti rebellion ya Rwanda na M23 na AFC ajue kwamba anaandaa kimbia nchi ya Kongo, kwa sababu nchi ya Kongo ni wakongomani halisi wanakuwa na ile madaraka na watapigania kusudi nchi ya Kongo isigabulike, yaani itabaki unie et indivisible. Ni ile mashauri ambayo tumepata kwa mababu na tunapiganisha kweli kweli kwamba ibaki vile. Asante.
Bobasha Tangalia David, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú TV.
Na mimi nawashukuru sana ndugu mtangazaji, tuko tayari kwa kila kitu. Asante, asante, asante.
Kila laheri kwako.
Mashirika ya kiraia ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanasemaje kuhusu kauli ya Augustin Kabuya? Amuri Migombano Destin.
Na kuhusu swali hilo la maneno ambayo secrétaire général wa UDPS alitenir hapo Kinshasa, nawaza kwamba bwana mhariri, kufuatana na kauli hiyo ya kusema kwamba Joseph Kabila kwamba kama alitoka nje ya nchi na kama angali nje ya nchi ni kusema kwamba c'est parce que iko naunga M23 mkono. Bwana mhariri, hizo kauli na hiyo maneno ambayo Augustin Kabuya ameongea hapo, nawaza kwamba hayana nafasi bwana mhariri, kwa maana kila citoyen ama kila citoyen congolais iko na droit ya kucirculer mu nchi tout comme iko na droit ya kucirculer nje ya nchi. Na yeye Rais Joseph Kabila, rais mustafu, na waza naye hivyo hivyo kama citoyen congolais iko na droit ya kucirculer un peu partout mu RDC na un peu partout mu dunia, bwana mhariri. Na kufuatana na hiyo, Augustin Kabuya kwa kutenir hizo maparole za kusema kwamba kama Rais Joseph Kabila, rais mustafu, iko nje ya nchi c'est parce que anaunga mkono M23. Na waza hiyo tunaweza kuuliza bwana Augustin Kabuya, yeye kama secrétaire wa UDPS, secrétaire général wa UDPS, anayua kwamba kuna watu wa UDPS ambao wako nje ya nchi. Eske wale watu paske wako nje ya nchi, bwana mhariri, tunaweza kufika naanza sema kwamba wanaunga déjà mkono M23 paske wako nje ya nchi na labda hawajarudia ndani ya Kongo? Na waza hiyo ni bongo. Na dede ni kusema kwamba bwana mhariri, utaelewa kwamba nchi yetu iko na besoin ya wakuu viongozi ambao watakuwa wanajicomporter na kucomprendre kama wako na devoir ya kutumikia hii nchi na kurendre service ku population, na ile kurendre service ku population, kurendre ile matâches yote ku population na ku nchi, haiko kusema kwamba wataangalia fulani ama fulani. No, watumike wao comme wako na ile responsabilité ya kututumikia sisi, na haiko kusema kwamba wataangalia fulani alitoka nje, fulani alitoka nje, hawatatutumikia. No, watutumikie sisi raia, watumikie nchi. Mwenye atatoka nje ya nchi haina problème. Service za kuvérifier ama za renseignement, za kusécuriser zinapaswa kutumika juu ya kujua mwenye alitoka nje ya nchi anatoka namna gani na kuingia yake ndani ya nchi ataingia namna gani, bwana mhariri. Na kwa hiyo nawaza kwamba hiyo maneno ya bwana Augustin Kabuya, yeye kama secrétaire général wa UDPS, hayana nafasi, ila ni kuleta tu mzozo ndani ya nchi yetu ya Kongo, kwa maana rais mstaafu iko na kundi kubwa FCC na wengine ambao wanamunga mkono wapo, même ku niveau national, même sur le plan international wapo. Sasa wakati wanaanza kuzozana, bwana mhariri, nawaza kwamba haitatusaidia sisi raia ambayo tuko na shida nyingi ambazo mpaka hivi tunatafuta suluhisho kwa hizo shida, lakini waelewe kwamba waache kuzozana, waangalie gisi wataenda wana réfléchir gisi ya kumaliza shida ambazo tuko nazo. Tuko na shida nyingi sana na haitalomba kuzitatua. Twende kwanza tunabebana, tukamatane kumanguo, ama tuanze sema fulani ni mfupi ni mrefu, ama fulani amefanya hivi amefanya hivi, alikula hivi. No, tuangalie tu nani alidétourner na mwenye alidétourner asubir rigueur ya loi, nani mwenye alifanya infraction asubir rigueur ya loi, nani alienda kinyume ya sheria, nani alienda kinyume ya maslahi ya wananchi wa Kongo, ule déjà tunamwattaquer. Lakini mtu paske alitoka nje ya nchi tu hana peut-être problème na hakuna kibaya kenye tulishaona ama walishajua, na waza kwamba bwana mhariri, tutakuwa tunajiletea shida kubwa ambayo itakumba nchi ya Kongo mu miaka itakuja hapo kesho, na nawaza Augustin Kabuya hataweza kutatua yeye mwenyewe, lakini itakuwa ni shida kwa wakuu ama kwa wananchi wote wa Kongo. Asante sana, ni Amuri Migombano Destin, shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance. Merci beaucoup.
Wadadisi wa mambo nao wanatafunaje mambo haya? Andre Bya Dunia Mashaka ni mchambuzi wa siasa na maswala ya kijamii.
Hayo yote hayatusaidii lolote, kwa sababu tuna vitengo vya ujasusi. Hiyo ndo kazi ya vitengo vya ujasusi, kuingilia kati na kujua naye anapiga simu, simu inatoka wapi, hao watu ambao wametoka sijui kwenye PPRD na kwenda kwenye M23 wamepita wapi, wamezungumza na nani kwa kusema wafikie hapo. Na kama utakuta kwamba bwana Kabila anahusika kiundani kabisa kwamba anatumika na hao M23, haya Vyombo vya serikali vipo, kwa sababu katiba yetu ya Kongo inasema kwamba hakuna mtu yeyote aliye juu ya katiba, hakuna aliye juu ya sheria, na kama itakutanika kwamba ni yeye, basi afanyiwe kazi. Acha niseme kwamba nikumbushe tu hapa kwamba siasa ambayo tunaitaka leo ni siasa ya kuleta maendeleo katika DRC. Siasa ambayo tunaitaka leo ni siasa ambayo inafaidia watu waone mabarabara, watu waone maisha yao yamebadilika, lakini si maisha ya malumbano kati ya viongozi. Na unakumbuka wakati tuliambiwa kwamba M23 ilifanya miezi 14 hapo Kinshasa, lakini rais wakati ya kampeni alikataa kwamba hajui hizo habari. Angeanzia kwanza na yule yule ambaye alikuwa ni waziri wake wa mambo ya ndani ambaye aliwaleta M25 hapo Kinshasa, na ndio ingekuwa mwanzo kujua kama kweli walikuwa in contact na Kabila, kama hao watu wake wamezungumza na nani, tungeyajua. Lakini hiyo ya kusema kwa maneno tu na hakuna lolote ambalo linafanyika ni kutupotezea muda. Sisi tuko tunahesabu kwamba leo tunakuwa na tangu ametangazwa kuwa rais ametawazwa, tunakuwa sasa na miezi karibuni mitatu, mitatu na nusu, na hatujaona lolote. Kumbe atufanyie kazi, atupatie waziri mkuu, atupatie serikali, na hiyo serikali itashughulikia hayo mambo yote. Hatuwezi kufuata mambo ya bwana Kabuya, ni kutupotezea muda. Watupatie serikali ifanye kazi, na kama itakutaniwa kwamba Kabila yuko ndani, yoyote mkongomani ambaye ataenda kinyume na malengo ya wakongomani anapashwa kabisa kuadhibiwa. Lakini malumbano ambayo haina faida kwetu sisi ni kama kupoteza wakati.
Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yeye anaendelea kuilaumu Rwanda kwa kusapoti M23. Rais wa Kongo amesema anaipa bahati ya mwisho nchi ya Rwanda kutoa miguu yake katika vita vya M23 huko mashariki mwa DR Congo. Bahati hiyo aliyoisema Tshisekedi ni kuketi kwenye meza ya mazungumzo ili kutafuta suluhisho, akilaumiwa na watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba Tshisekedi ni kama anakosa mwelekeo na msimamo katika masemi yake aliyotamka wakati wa kampeni, ameanza kuyageuka. Yeye amesisitiza kwamba kwa kuwa walianza awali kwa njia ya kidiplomasia, ni vema wamalize kwa njia hiyo hiyo, na Kagame asipobadilika basi utakuwa mtuto wa bunduki. Rais wa DRC amekamilisha.